Leo naongea na ndugu za wagonjwa, yani relatives, wale watu ambao wanakuja kuwaona wagonjwa wakiwa hospitali. Unaweza ukawa unapita round, unakuta kwenye zile deski za wagonjwa zimejaa maembe 10, zimejaa matango 5 na mara nyingine yale majuisi ya za mwembe kama yote. Hii si kwamba nakupangia au nakufundisha, lakini kiufupi tupo kwenye era tofauti sana. Tupo kwenye kipindi ambacho pesa ipo juu na inathaminiwa kuliko vitu vyote. Sasa kesho labda ukiwa unataka kwenda, badala ya kubeba hizo ndizi 10 au matikiti maji 5, cha kufanya beba zako labda apple, parachichi moja, weka ka 5,000 kako mfukoni, okay? Au 10,000, itategemea na mfuko wako umeruhusu kwa kiwango gani. Alafu beba kamkabidhi yule mgonjwa. Inawezekana vitu anavyohitaji mgonjwa wala sio matunda yako. Cha kwanza kabisa ni faraja yako, ni wewe unapofika kumfariji aone uwepo wako, kujihisi ya kwamba hayuko peke yake. Ishu ya pili anayohitaji huwa ni pesa, kwa sababu tutakubaliana ya kwamba facility zetu huwa zinahitaji pesa pale halali bure, sio kwao. Kwa hiyo anakuwa pia na stress ya kwamba pesa hizi naenda kuzitoa wapi. Kumbuke kuumwa huwaga kunakuja bila taarifa, kwa hiyo mtu hakuna ambaye anakuwa ameshajiandaa, kitu ambacho kitambidi afikirie pesa ile anaitoa wapi. Kama mtu anaweza kuuza nyumba, gari au hata viwanja mara nyingine ili kujitibu. Kwa hiyo hii inakuwa ni stress. Kitendo cha kumpa labda hata 2,000 haitasaidia kwa makubwa, lakini itampunguzia changamoto ndogo ndogo. Sasa mwisho wa siku haya mavitu ukileta labda maembe, matango, huwa tunakula sisi kwa sababu hatuwezi kuruhusu yatupwe wakati na sisi ni binadamu. Kwa hiyo maembe yako nitakula mimi na matunda yako mengine. Ili kesho isitokee adha kama hii, beba ka 10,000 kako, ka 2,000, beba na tikiti maji lako, then kama uone mgonjwa wako. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Share kwa ndugu mwingine wa mgonjwa ili kesho asije kuonekana naye ni mtu wa ajabu. Tupo hapa kuteteana na kukumbushana, lakini kwa msaada zaidi unaweza ukafollow na kulike video hii. Karibu sana.